Habari, mimi naitwa Teacher Mengi, ni mwalimu wa lugha ya Kiingereza, nafundisha Kiingereza cha kuongea, maneno ambayo wazungu wanazungumza sana sana. Haya ni maneno ambayo wazungu wanazungumza sana. Leo nakuletea maneno ambayo huwa yanatumika sana na Waingereza, lakini katika matumizi ya simu. Katika matumizi ya simu, wazungu huwa wana maneno yao huwa wanayaongea sana. Yako mengi sana, lakini leo nimekuletea haya machache ambayo yatakuwezesha wewe kujua vizuri lugha ya Kiingereza. Tuanze kuiangalia maneno gani ambayo sisi tunakwenda kuyasoma leo na Mwalimu Mengi. Neno la kwanza ni neno pick up. Hili ni neno la kwanza ambalo tunaenda kulisoma leo. Neno la pili tunaenda kulisoma ni neno hang up. Hang up ndio neno letu la pili ambalo tunaenda kujifunza leo katika maneno yatumikayo katika simu. Neno la tatu ni neno call up. Call up ni neno la tatu ambalo tunaenda kujifunza, na neno la nne ni get back to au get back. Neno la tano ni break up na neno la sita ni get off. Sasa haya ni maneno muhimu sana sana kama ni mtu ambaye unapenda kuzungumza lugha ya Kiingereza na unataka uzungumze Kiingereza kama lugha yako. Haya maneno ni muhimu sana kuyafahamu, kwani wakati mwingine unatakiwa umweleze mtu au wakati mwingine unatakiwa useme, maana unapotaka kujua lugha ya Kiingereza lazima uijue kama Kiswahili. You have to speak like a native. Yani inakupasa uzungumze kama lugha yako ya asili au kama umezaliwa nayo. Sasa tunaanza kuangalia neno letu la kwanza kabisa ambalo tutaanza kuliangalia jinsi gani linatumika, then tutakwenda mpaka tutamaliza maneno yote ambayo tumeyakusudia kwa siku ya leo. Twende nami. Tunaanza kuangalia neno pick up. Pick up maana yake ni kupokea simu. Unaposema kupokea simu maana yake ni ku pick up. Pick up ni neno la Kiingereza kama nilivyokuelezea kabla, maana yake kupokea simu. Lakini pick up lina maana nyingi sana. Nadhani kama utafuatilia video zangu utakuja kukuta maana nyingi ambayo pick up inatumika. Lakini leo nakufundisha pick up kwa maana ya kupokea simu. Nini maana ya kupokea simu? Nadhani kila mtu anafahamu, au hata wewe mwenyewe mwanafunzi wangu au msikilizaji wa mfuatiliaji wa video zangu, nadhani unaelewa nini maana ya kupokea simu. Kwa mfano mtu amekupigia simu, kitendo cha kupokea pale utakuwa ume pick up. Ile ndo maana halisi ya neno pick up. Kwa mfano, the phone rang and rang but nobody picked up. Narudia, the phone rang and rang but nobody picked up. Narudia mara tatu. The phone rang and rang but nobody picked up. Simu ilipiga ikapiga tena but nobody picked up. The phone rang and rang. Simu iliita sana, iliita sana but nobody picked up, lakini hakuna mtu aliyepokea simu. Hiyo ndo maana ya neno pick up. The phone rang and rang but nobody picked up. Simu iliita ikaita lakini hakuna mtu aliyepokea simu. Nadhani utakuwa umeelewa vizuri nini maana ya neno pick up. Tunakuja neno la pili, tunasema hang up. Hang up nini maana yake? Ku hang up ni kukata simu, kukata simu. Kwa mfano, baada kupokea simu, tumeona neno kupokea simu, sasa tunaona neno ku hang up ni kukata simu. Nadhani utanielewa vizuri. Ku hang up ni kupokea simu. Tuangalie sentence yetu inasemaje. I can't believe, siwezi kuamini. Asha hung up on me. Asha alikata simu yangu. I can't believe Asha hung up on me. Siwezi kuamini Asha alikata simu yangu. Narudia, I can't believe Asha hung up on me. Siwezi kuamini Asha alikata simu yangu. Kwa hiyo ku hang up hii katika past tunasema hung up, kama ulivyoona hapa kuna u, hapa kuna a, tofauti ni katika wakati uliopita, hii ni wakati uliopo. Kwa hiyo I can't believe Asha hung up on me. Siwezi kuamini Asha alikata simu yangu. Kwa mfano labda unaweza kuwa umempigia simu Asha, ni mpenzi wako labda Asha, lakini amekata simu yako, kwa maana Kile kitendo cha kukata simu wazungu wanasema ame hang up. Kwa maana hapa tunasema Asha hung up on me, alinikatia simu. Kwa maana nadhani utakuwa umenielewa hiyo sentence ya ku hang up, maana yake ni kukata simu. Tunakuja kuangalia neno la tatu. Neno la tatu ni neno call up. Call up nini maana yake? Call up maana yake ni kumpigia mtu simu. Ku call up maana yake ni kumpigia mtu simu. Sawa, kwa maana unapompigia mtu simu pale utakuwa ume call up. Kwa mfano tuangalie sentence yetu inasemaje. My sister called me up to tell me the bad news. My sister called me up to tell me the bad news. Tunarudia, my sister called me up to tell me the bad news. Dada yangu alinipigia simu kunambia habari mbaya. Kwa hiyo tumeona neno call up. Sasa tunasema my sister called me up. Tumetumia called up kwa wakati uliopita. Kwa maana call inabadilika calling, called, called. Nadhani utakuwa umeelewa kwa kuwa wewe ni unasoma somo la advance. Nadhani hizi verb unakuwa unajua jinsi gani ya kuzibadilisha vizuri katika nyakati zote nne. Kwa hiyo tumeona sentence yetu imesema my sister called me up to tell me the bad news. Dada yangu alinipigia kunambia habari mbaya. Nadhani tumeona neno call up maana yake ni kupiga simu. Tunakuja neno get back to. Get back maana yake ni nini? Get back maana yake ni kumpigia mtu simu baadaye. Kwa mfano mtu ambaye ushampigia simu lakini pia hapatikani, au umempigia simu, simu inaita apokei. Kwa hiyo kitendo cha kutaka kwenda kupiga tena baadaye, hiyo anasema get back. Kwa maana don't worry brother, you know I will get back you to him. I will get back to him, all right? Kwa hiyo kwa mfano unampigia fulani. Okay, let me call my brother. Labda simu inaita haipokei. Okay, worry brother, don't worry brother, you know I will get back to him next time, okay? Usijali bwana, I will get back to him. I will get back to him, kwa maana nitampigia tena. Kwa maana get back hiyo maana yake ni kupiga tena. Tuangalie sentence inasemaje. There is no answer. I will get back to him another time. Tunarudia, there is no answer. Hapa tunasema there is no answer. I will get back to him another time. Lakini ukiongea kwa spidi zaidi kama wenyewe wanavyoongea, wanasema there is no answer. There is no answer. I will get back to him another time. Okay, there is no answer. I will get back to him another time. Get back maana yake ni kupiga tena simu baadaye, kurudia tena kumpigia mtu baadaye, labda imeita kupokea ukampigia tena baadaye, au imepiga na haiti, then you will get back to him, utampigia tena. Tunakuja kuangalia neno break up. Break up nini maana yake? Ku break up ni kukatika katika kwa simu. Baadhi ya maeneo kunakuwa kuna mitandao inashuka, mitandao inashuka, labda huko maporini sana, minara iko mbali, kwenye mtandao unashuka. Sasa kama mtandao unashuka, mara nyingi ukimpigia mtu simu inawezekana ikawa mnasikilizana, umemwambia maneno mawili matatu, wakati mwingine anakuuliza nini nini, kwa maana pale inakuwa simu inakatika katika. Kwa hiyo kile kitendo cha kukatika katika kwa simu, wazungu hao wanasema ni ku break up. Sasa break ni verb, nadhani tunaijua, break, breaking, broke, broken. Ile up inabaki kama ilivyo. Kwa ku break up maana yake ni kukatika katika kwa simu. Kwa hiyo kwa mfano unampigia mtu simu yake inakuwa break up. Kwa hiyo simu yake inakuwa imekatika katika. Sasa tuangalie sentence ambayo inatuonyesha maana halisi ya hili neno break up katika matumizi yake. Sorry, could you repeat that please? You are breaking up. Sorry, could you repeat that please? You are breaking up. Sorry, could you repeat that please? You are breaking up. Kwa hiyo anakwambia samahani bwana, unaweza ukarudia tena, sikusikii vizuri. You are breaking up, eh? Unakatika katika kwa maana hiyo. Sorry, could you repeat that please? Samahani bwana, eh? Unaweza ukarudia tena, labda umemwambia hello, baba, mimi nitakuja Jumamosi, sasa ya kusikia, anakuambia sorry, could you repeat that please? You are breaking up. Kwa maana unakatika katika, sikuelewi, unasemaje? Unasemaje? Hii ndo maana ya neno break up, kwa maana kukatika katika. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri nini maana ya neno break up.
Get off. Get off maana yake ni kumaliza kuongea na simu. Kwa mfano labda unazungumza na mtu then umemaliza kufanya yale mazungumzo, pale utakuwa ume get off. Ku get off, sawa eh? Labda uko nyumbani pale amekuja rafiki yako kuuliza, "Hey Mr. Mengi, how are you?" So I'm all right my mate, all right? How things? Ah, the things are okay out there. They are moving on okay. Aya, labda mambo yanaendelea tu vizuri. Sawa eh? Anaweza akakuuliza bwana Juma jambo. Oh, I got off, I got off, I got off him this time around. Yaani kwamba nilimaliza kuongea na simu na yeye muda huu huu, kwa maana ku get off maana yake ni kumaliza kuongea na simu. Umeona eh? Au labda mtu anakuuliza how is Asha? Oh, I just got off the phone with her this time around. Kwa maana muda huu nilimaliza kuzungumza naye na simu. Ah, she's okay, ajambo ajambo. Kwa hiyo hiyo anasema get off. Kwa ku get off maana yake ni kumaliza kuongea na simu na mtu fulani. Kwa mfano tuangalie sentence inasemaje? I just got off the phone with daddy. I just got off the phone with daddy. He is keeping well. Sawa eh? I just got off the phone with daddy. He is keeping well. Kwa maana nilimaliza kuzungumza na simu na baba, he is keeping well. Anaendelea vizuri. Sawa eh? Kwa maana get off manake ni kumaliza kuzungumza na simu. Sasa katika hii sentence hapa kuna some writing error hapa, kama utaiona hapa wanasema I just got off the phone with dada. Hii ni daddy, hii a ya mbele itakuwa haipo, kwa maana hii ni daddy, lakini a itakuwa haipo. Hii ni writing error, kwa hiyo usije ukainakili kwamba dada ni daddy, la hii ni daddy, kwa maana hapa utakata hiyo a, kwa maana ni daddy. Kwa I just got off the phone with daddy, he is keeping well, kwa maana nilimaliza kuzungumza na simu na baba anaendelea vizuri. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri. Leo tumesoma maneno yafuatayo kama ulivyoona: kuna pick up, kuna hang up, kuna call up, kuna get back to, tumeona break up na tumeona get off. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri. Mimi naitwa Mwalimu Mengi, napatikana YouTube. Pale katika YouTube pale unaandika tu, ukishaingia YouTube pale unaandika Mwalimu Mengi. Ukishaandika Mwalimu Mengi utaona video zangu zote pale, utaanza kuangalia video zangu na kufuatilia masomo. Kama wewe advance utafuatilia masomo ya advance, na kama wewe ni beginner utafuatilia masomo yanayohusiana na beginners. Kikubwa ninachokuomba cha maana kabisa ni kufanya jambo fulani. Kwa mfano, ukishaangalia video yangu, jaribu kushare kwa mwenzio pia naye apate. Kama una magrupu ya WhatsApp, jaribu kushare nao wapate elimu hii ili wapate kujifunza lugha kwa wepesi. Lakini pia usisahau ku subscribe. Kusubscribe ni vizuri sana kwa sababu unapo subscribe, cha kwanza kabisa pindi ninapotia video yangu mpya, wewe ndo unakuwa wa kwanza kuipata, kwa maana inakuwa ni jambo jema zaidi. Lakini pia usisahau kulike, usisahau vile vile na kushare kama nilivyokuambia hapo awali. Nashukuru sana kwa ushirikiano wako. Mwenyezi Mungu akubariki. Thank you in advance for your good cooperation. I wish you the best of luck.